Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Na mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life. Bwana, leo hii nataka nizungumzie hii issue ambayo bila shaka utakuwa umeshaisikia au inaendelea tokea tukio lile la Fiesta ambayo ilifanyika jijini Dar es Salaam pale katika viwanja vya Uhuru. Ni kwamba bwana, kitu ambacho kimehappen ni kwamba kimeleta balaa kidogo katika mitandao ya kijamii hususan Instagram. Ni kwamba kumechafuka, watu wakiwa wanamshindanisha kati ya Diamond Platnumz pamoja na msanii ambaye alikuwa chini ya lebo ya Wasafi Classic Baby chini ya usimamizi wake ye mwenyewe Simba Chibudi Chibudei, yani Diamond. Hapa namzungumzia Harmonize Konde Boy almaarufu kama Jeshi. Sasa kitu ambacho kimehappen ni kwamba bwana, ile issue ambayo ilikuwa iko chini ya kapeti ni kwamba imefumuka upya. Bwana, yani ule ugomvi wa chini chini sasa hivi ni kama vile umewaka, ambapo peji nyingi sana sasa hivi au watu wengi sana ambao ni wadau na mashabiki wa mziki wa Bongo Flava pamoja na ile timu ya Clouds Media Group imekuwa ikimsapoti sana na kumpaisha Harmonize, wakati pia upande wa pili huku baadhi ya watu na wadau wengine wakiwa wanamnyenyua Diamond Platnumz. Sasa kitu ambacho kimehappen ni kwamba kitu ambacho watu walikuwa wana hope kwamba kitatokea ni finally kwamba kimetokea. Ni kwamba sasa hivi kwa katika game ya Bongo Flava wanaoshindanishwa zaidi ni Diamond na Harmonize, na sio kama ilivyokuwa hapo mwanzoni kati ya Diamond na Alikiba. Kwa Diamond ni kama vile amepata mshindani ambaye si mwingine bali ni bwana yule first born wa Wasafi Classic Baby, yani Harmonize ndiye amekuwa mshindani sasa hivi wa Diamond Platnumz. Hiyo bwana imejidhihirisha baada tu ya Harmonize kupull kitu, kufanya kitu fulani hivi katika stage ambapo pale kilitokea katika jukwaa la Fiesta. Ni kwamba kuna ngoma kadhaa ambazo Harmonize ametunga, lakini mule ndani bwana amemtaja Diamond Platnumz, lakini wakati ana perform pale jukwaani hii hapa bwana imefanya iwe kama vile moja kati ya vitu ambavyo vimeboost sana au vitu ambavyo vimezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni issue ile ya Harmonize kutotaja jina la Diamond Platnumz katika nyimbo ambazo alimtaja pale wakati ana perform katika jukwaa la Fiesta. Ninachomaanisha ni kwamba kuna wimbo ambao unafahamika kwa jina la Kushoto Kulia, ambapo mule ndani bwana amemtaja Diamond kama mara mbili hivi kwamba peace kwa yule kwa aliyenileta mjini Mondi wa Tandale, peace kwa aliyenileta mjini Mondi wa Tandale. Huo ni mstari ambao unapatikana katika wimbo wa Kushoto Kulia ambao mpaka sasa hivi ni wimbo ambao unafanya vizuri na uko namba 1 on trending katika page za YouTube kwa pande za Tanzania. Wimbo huo wa Harmonize. Lakini sasa wakati ana perform pale katika jukwaa la Fiesta, Harmonize hakumtaja Mondi kabisa, ambapo alisema kwamba badala yake ni kwamba alisema kwamba peace kwa aliyenileta mjini yule wa Tandale, lakini original song ni kwamba alisema kwamba peace kwa aliyenileta mjini Mondi wa Tandale. Kwa hiyo bwana Diamond pale ni kama vile alifutwa kidogo katika lyrics wakati ana perform huo wimbo katika jukwaa la Fiesta. Hicho ni kitu ambacho watu wengi sana wamekizungumzia katika mitandao ya kijamii na ni kitu ambacho kama vile kimempa boost zaidi kijana Harmonize Konde Boy kutoka pande zile za kusini mwa Tanzania, Mahuta, Tandahimba, Mtwara. So hiyo ni kitu kimojawapo ambacho, lakini pia vile vile hakuishia hapo. Pia vile vile kuna ile katika ngoma nyingine ambayo ameiachia Harmonize katika tokea atoke katika lebo ya WCB. Hapa sio nyingine bali ni ile debut single ya Harmonize ambayo inafahamika kwa jina la Uno. Mule katika Uno bwana, kuna sehemu alimtaja pia Diamond Platnumz. Nadhani unafahamu kabisa kama uko karibu na mitandao ya kijamii na unafahamu huo wimbo wa Uno, basi utakuwa unaelewa kabisa kwamba mule ndani bwana ni kwamba Harmonize bwana alimtaja pia Diamond Platnumz. Alisema kwamba katika Uno mule alisema kwamba uno la Chibu ndio linamkondesha Zari, uno la Chibu Chibu linamkondesha Zari. Ya, alishawahi kuimba huo hicho kitu katika wimbo ule wa Uno. Sasa ile uno la Chibu ndo linalomkondesha Zari. Chibu ni Diamond Platnumz, na pia vile vile wimbo huo pia wakati ana perform katika stage ya Fiesta hakumtaja Chibu. Hicho pia kilikuwa ni kitu kingine ambacho watu ambao wako upande wa Harmonize ambao hawamkubali Diamond Platnumz kimewafurahisha sana, na pia ni kitu ambacho kimezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, ambapo katika hiyo sehemu ya uno la Chibu ndo linamkondesha Zari, yeye aliimba kwamba sogea karibu ribu Alafu akaendelea, lakini pale ilikuwa ni Chibu Chibu. Kwa hiyo it means kwamba kama vile amemfunika, yani amemfuta kidogo kwa kutokana na zile controversy ambazo zipo kati ya Diamond Platnumz na media nzima ya Clouds Media Group, ambao ndio walio wazami, ndio wenyewe wamiliki wa tamasha hilo la Fiesta. So hicho ni moja kati ya vitu ambavyo vimezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Lakini ukiachana na hilo sasa, tukirudi katika main point ni kwamba bwana, ule ugomvi sasa wa Diamond na Harmonize na wasanii wengine ni kama vile umewaka mno, kwa sababu ukitazama baada ya Diamond tu kuwajibu Clouds Media Group kwamba hawa ni watu wazima na pia vile vile mimi nakimbia mita maili 10 na bado ninawazidi, na wao wamekimbia maili 5 na wanajisifia watu wazima hawana haya. Hayo maneno aliandika Diamond Platnumz katika Insta story yake pale juu. Hicho kitu ni kwamba kimeleta reaction nyingi sana za wasanii na wadau kibao wa mziki, ambapo moja kati ya watu ambao wamezungumzia swala hilo ni pamoja na mwanadada ambaye ni moja kati ya wanadada ambao wamekuwa katika game ya Bongo Flava kwa muda mrefu. Hapa namzungumzia Ray C, ambapo Ray C yeye alitoa maoni yake kuhusiana na swala zima la Diamond Platnumz kutupa vijembe kwa Clouds, ambapo aliandika kwamba heshima na nidhamu ni vitu vikubwa mno kwa watu ambao waliokutangulia. Dharau na kejeli za kitoto zinakutengenezea ukuta mbaya sana kwenye maisha yako. Jifunze kuwa mpole na kuheshimu kila mtu. Maisha hayatabiriki, leo upo, kesho haupo, ndiyo maisha yalivyo. Nawatakia wiki njema. Huu ulikuwa ni ujumbe moja kwa moja kwake Diamond Platnumz kutoka kwa moja kati ya wasanii ambao walikuwepo katika game la Bongo, wapo katika game la Bongo Flava kwa muda mrefu. Huyo ni Ray C, Rehema Chalamila ndiye aliandika ujumbe huo. Pia vile vile ni kwamba hiyo ilitokana pia vile vile na kashfa fulani hivi ambazo zilitupwa na moja kati ya mameneja wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Sallam SK, ambapo aliweka posti ambayo inaonyesha video katika video ile ni kwamba ilikuwa ni maandalizi ya juu ya show ile ya Fiesta, ambapo aliweka posti ikiwa na watu wachache sana wakiwa wamehudhuria mwanzoni mwa tamasha hilo, ambapo akasema kwamba nilitamani, huyu ni Sallam SK aliweka hiyo video kisha akaweka caption kwamba nilitamani kuhudhuria tamasha la wakongwe wa burudani, kutokana na majukumu mengine kuwepo nje ya nchi nilishindwa, ila kupitia mitandao nimejifunza kitu, hongereni. Ya, alikuwa kama vile anawadondoshea dongo kwamba watu waliofika au waliohudhuria tamasha hilo la Fiesta walikuwa ni wachache. Pia vile vile ni kwamba moja kati ya watu wengi, kitu kingine ambacho kimetokea ni kwamba Sudi Brown ambaye ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi katika media ya Clouds Media Group hapa alishawahi kuandika kwamba kumbe inasemekana kwamba siku ile ya Fiesta tarehe 8 ni kwamba wale mameneja wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Salam pamoja na Babu Tale walikuwepo nje. Inasemekana hivyo kwamba Sudi yeye akaandika kwamba Temeke amkeni amkeni, meneja Andunje na Tumbo nawaona mpo parking za uwanja wa Uhuru ndani ya Prado T30, nitamaliza mimi. Njooni mle burudani ya size yenu hapa hapa, alafu mpo hapa hapa, alafu mnachungulia kupita YouTube mnateseka bure. Hiyo ni kitu ambacho pia vile vile vilizungumziwa sana katika wiki hii iliyopita. Kwa hiyo niko hapa tu kwa ajili ya kukupa zile update za hapa na pale kuhusiana na issue nzima ambayo inaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na media ya Clouds Media Group. Pia vile vile yule mwanadada ambaye hapo mwanzoni alishawahi kuwasha moto kati ya media hii ambaye alishawahi kuwasha moto kwake Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Diva the Boss, ni kwamba Diva ndiye moja kati ya watu ambao kiukweli unaweza ukasema kwamba hawamkubali kabisa Diamond Platnumz, na hilo lilijidhihirisha baada tu ya kuanza kudondosha kashfa kwake yeye na kumsifia zaidi Harmonize na kusema kwamba Harmonize ndiye msanii bora Tanzania, wala hanunui views wala kununua subscribers. Na pia vile vile basi hakuishia hapo, ni kwamba baada tu ya tamasha hilo na yeye pia aliweka ujumbe wake katika mitandao ya kijamii ambapo aliandika kwamba aliweka picha ambayo katika picha ile ni kwamba paka alikuwa anajiangalia kwenye kioo, alafu katika kioo kule kunaonekana kama vile kuna simba. Sasa ndio hiyo ndio ile kitu ambacho aliposti Diva the Boss, kisha akaandika kwamba that lion in the mirror is a small cat in real life, yani kwamba huyo simba katika kioo katika maisha halisia ni paka mdogo.
Ya, hicho ndo kitu ambacho Diva the Boss aliandika hivyo. So hii ni kitu ambayo kiukweli inaonyesha kabisa kwamba bwana, uwepo wa HARMONIZE kutoka kwa HARMONIZE katika lebo ya WCB kumeleta ushindani mkubwa sana kwake Diamond Platnumz, kwa sababu mmoja kati ya media ambazo zinamsapoti ni mahasimu wakubwa wa Diamond Platnumz na Wasafi Media Group kwa ujumla. Hapa nazungumzia Clouds CMG, yani Clouds Media Group. Pia vile vile ni kwamba moja kati ya watu wa karibu sana wa Diamond Platnumz, hapa nazungumzia watu ambao walishawahi kufanya kazi na Diamond Platnumz hapo mwanzoni, na kiukweli kama kawaida ilivyo ni kwamba Diamond bwana akifanya kazi na wewe lazima uingie katika ramani, kwa sababu hiyo inajionyesha kabisa. Hata juzi hapa Diamond Platnumz alivyofanya kazi na Jux, bwana Jux alikuwa na subscriber kama vile 39,000 tu, lakini baada tu ya kutoa ngoma ya Sugua na kuhit trending katika Tanzania ile video na nini, basi moja kwa moja Jux sasa hivi ana subscribers zaidi ya 250,000 on YouTube. So hiyo inaonyesha kabisa kwamba ukifanya kazi na Mondi, ukifanya kazi na Simba, Diamond Platnumz, basi moja kwa moja wewe unasogea on the spotlight, dunia inaanza kukufahamu. Basi huyu hapa alikuwa ni Nay wa Mitego, mtu ambaye alishawahi kufanya kazi na Diamond Platnumz. Yeye aliandika kwamba katika ukurasa wake wa Instagram aliandika kwamba nasikia Baba Tifa umesema eti Fiesta haikujaa. Na kujua mwanangu, ukipaniki huwa unakuwa na tatizo la kuona. Sasa relax, chukua time yako, tazama hii clip kwa dakika moja tu, haijaeditiwa hata kidogo, utapata jibu, uendelee na kazi zako zingine. Pia nikukumbushe kitu, mtoto ni mtoto na mama ni mama tu. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Nay True Boy, Nay wa Mitego, moja kati ya watu ambao walishawahi kufanya kazi na Diamond na walikuwa na mahusiano fulani hivi mazuri tu ya kikazi kama washikaji. Bwana alikuwa na ujumbe huo. Kwa hiyo hiyo ni issue ambayo inaonyesha kabisa kwamba kama vile watu hawajapendezwa na zile kashfa ambazo zinatoka WCB kurushwa kwenda upande wa Clouds. Hiyo ndio issue ambayo imehappen. Je, una maoni gani kuhusiana na Fiesta? Una maoni gani kuhusiana na hizi issue ambazo zinatokea kati ya Diamond Platnumz na Media Clouds? Na pia vile vile unazungumziaje kati ya HARMONIZE na Diamond Platnumz? Yupi ni msanii namba moja kwa Tanzania kwa sasa hivi? Bwana, dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile kuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Pia vile vile hakikisha una like, share na kucomment. Bwana, mimi naitwa Pablo_Montana on Instagram, unaweza kunifollow. For right now, naweka mic chini, your boy is out.